Peter John Mwita, nafanya kazi na ACT Mogabiri Farm Extension Center, shirika ambalo liko chini ya kanisa la Anglican Diocese ya Tarime. Katika taasisi yetu au shirika letu tunafanya miradi wa kupinga ukatili wa kijinsia. Mradi huu tunashirikiana au tunapata ufadhili kutoka shirika la The Foundation for Civil Society Tanzania. Kwa hivyo tangu tumepata mradi huu wa kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia ambao tunaufanya katika sasa hivi tuna kata nne ambayo ni kata ya Kibasuka, kata ya Kiore, kata ya Manga na kata ya Komaswa pamoja na vijiji vyake. Tunafanya kazi katika mashule kutoa elimu kwa wanafunzi hasa katika club za wanafunzi ambazo zinahusika katika kupinga vitendo hivi vya ukatili wa kijinsia. Lakini pia tunatoa elimu hii katika jamii, vijana, akina mama, wazee pamoja na watu wote ambao wanahusika katika sehemu za mradi au katika vijiji hivyo. Lengo la mradi huu ni kuwataka wanajamii hawa wanaoishi katika wilaya yetu ya Tarime kuachana na vitendo vizima vya ukatili wa kijinsia ikiwa pamoja na ukeketaji, vipigo, mimba na ndoa za utotoni kwa ajili ya kuweza kujikita na kuweza kusaidia maendeleo katika halmashauri yetu. Hivyo katika mradi wetu huu tumewezesha kuunda kamati mbalimbali za MTAKUWA. Kamati hizi ni zinahusika na ulinzi wa mama na mtoto ambazo zipo katika vijiji vyetu. Na kamati hizi zinahusika hasa kabisa kwa ajili ya kupokea taarifa za vitendo vya ukatili wa kijinsia ambavyo vinatokea huko vijijini. Kwa hivyo shirika liko Mogabiri lakini linafanya kazi katika vijiji. Sasa tutapataje hizo taarifa? Ni kupitia kamati mbalimbali za MTAKUWA. Hizi ndizo ambazo tukio limetokea katika kijiji, hii kamati inahusika kwa ajili ya kuweza kupata hizo taarifa na kuweza kuzisolve na kuweza kuzifikisha mahali husika. Na kuna kesi zingine ambazo tayari zimeshafikishwa kwa level ya mahakama. Kwa hivyo kupitia kamati hizi za MTAKUWA ndio zinaweza kusaidia kwa ajili ya kusaidia maendeleo hasa katika kupinga vitendo hivi vya ukatili wa kijinsia. Wito wangu katika jamii ni kuhakikisha ya kwamba mtoto wa kike pia ana nafasi kubwa katika maendeleo. Watu wanasema kwamba ukimwelimisha mtoto wa kike umeelimisha jamii nzima. Hii ni kutokana na uwepo wake katika eneo lile au kwa namna gani anaweza kuinteract na jamii hiyo. Kwa sababu mtoto wa kike anaingia katika maeneo mengi. Ataingia kwenye maji, atakutana na wengi, ataweza kutoa ile elimu. Ataingia kwenye vikundi vya wenzake vya akina mama, ataweza kutoa elimu. Lakini pia kwa msichana, endapo atasomeshwa, ni rahisi zaidi kufunguka yeye katika elimu, lakini pia kuweza kuwa msaada katika familia na jamii yake kwa ujumla. Na ndio maana tunawasisitiza zaidi jamii iweze kumsaidia mtoto wa kike aweze kupata elimu. Na tayari tumeshaona kupitia kijiji tulichonacho cha Kembwi, tayari kuna mtoto ambaye amefanyika kama lulu. Sasa hivi yuko katika chuo kikuu, lakini amesaidiwa na kamati hizi ndogo ndogo za ulinzi wa mama na mtoto maarufu kama MTAKUWA. Ni mwaka ambao wanaita unagawanyika kwa mbili. Na mwaka unaogawanyika kwa mbili kwa mila zetu au hapa Tarime ni mwaka hususan zaidi kwa ajili ya masuala ya ukeketaji. Kwa hivyo wito wangu ni kuwasia kwamba waachane na vitendo hivyo ukatili wa kijinsia, kwa sababu watu wanashindwa kutambua kwamba vitendo hivyo ukatili wa kijinsia ni mradi. Kwa maana kwamba mtoto mmoja unakuta anatoa zaidi ya shilingi 20,000. Sasa ni mradi wa watu fulani fulani wanaibiwa pesa. Kwa hivyo ni bora wakaachana na vitendo hivyo vya ukatili wa kijinsia, ukeketaji, na kuweza kustika katika masuala mbalimbali ya kimaendeleo. Kwa hivyo ninawaasa ndugu zangu wa Tarime, tuachane na vitendo hivyo vya ukatili wa kijinsia vya kumkeketa mtoto wa kike. Tuwaache wasome.
Anaitwa Nolasco Fidelis Victorini, mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Bainano. Kwa ujumla na kwa kipindi cha ukeketaji namba ya watoto inashuka sana. Takwimu ya mahudhurio inakuwa ni ndogo kwa sababu watu wengi walikuwa wanakwenda kwenye vitendo hivi vya ukeketaji.
Majina anaitwa Jennifer Anjage Bita, nasoma shule ya msingi ya Bainano. Mimi ni mwanafunzi nasoma darasa la 7. Klabu ina faida nyingi kwetu. Imetuwezesha kupunguza ukatili wa kijinsia kama vile ndoa za utotoni na ukeketaji. Asilimia kubwa katika shule zetu kulikuwa na ndoa za utotoni. Watu wakifunga shule, tunapoingia awamu nyingine unakuta ndoa za utotoni. Kwa kuwa klabu imetuletea elimu, Watu wengi wameepuka na hizo ndoa za utotoni. Mzidi kutoa elimu sehemu zote ili waweze kujua nini umuhimu wa elimu. Watu wengi sana wakifanya ukatili wa kijinsia kwa maana hawana elimu. Naona mkitoa elimu itawasaidia kujua, kwa maana watu ambao walikuwa hawana elimu wakiipata hiyo elimu, wakiona faida yake na madhara, watajua kuwa elimu ni nzuri na ukatili unaweza kutokomea.
Kwa jina naitwa Baraka Sendi, nasoma darasa la 6 shule ya msingi ya Bainano. Kwa klabu tumeona kabisa manufaa yake, kwa sababu hapo nyuma, kipindi cha nyuma, kabla hamjaanza kutoa taarifa, wasichana wengi walikuwa wakimaliza hata la saba hapo anaenda kukeketwa. Wengine hata kabla hajamaliza shule anaenda kuolewa, anaacha shule. Kwa hiyo sasa hivi tunaona wasichana ambao wanasoma shuleni si rahisi kwenda kukeketwa.
Kwa majina naitwa Sana Joseph Shosha. Nasoma katika shule ya msingi Kenya. Sisi pale ambapo tunaona wazazi wanatulazimisha kukeketwa au kutufanyia ukatili wa kijinsia, huwa tukienda hata kwa ndugu asipotusaidia tunaweza tukapiga namba 116. Baada ya hapo tunaomba msaada. Huenda unaweza ukaenda kwa ndugu yako akakunyima msaada. Ukienda kwa ndugu yako unaweza hata ukaenda kwa jirani yako, jirani yako anaweza kukupatia hata simu au ukaenda kumwelezea matatizo yako jirani yako. Wito wangu kwa
Mwaka jana ukeketaji ulikuwepo, lakini sio kama ule uliokuwepo mara ya kwanza. Wengi hawakwenda kukeketa, na mpaka sasa hivi mabinti wapo ambao tunaweza kuwatoa kama mfano ambao hawakukeketwa na familia zao hazikusumbuliwa. Na wazee wa mila nao kwa sasa hivi kwa kweli hii koo ya huku Busweta wameshajitambua na wao wamesema hili limeisha. Zile pesa za ukeketaji zina masharti, yaani ni kazi ya kula na kuvaa. Hauruhusiwi kujenga, hauruhusiwi kufanyia kitu chochote. Endapo utanunua ng'ombe ukaiolea, endapo utajenga nyumba watu wakaishi. Kwa hiyo haileti mantiki nzuri.
Utashangaa ndani ya kikundi chetu kuna watoto wamo chuo kikuu, watoto wa kike. Hiyo yote manufaa ya kupata elimu kwamba mtoto wa kike naye ukimsomesha anaweza kufanya vizuri.
Ambazo tunasema kwamba mila zenye madhara, kwa mfano ukeketaji, kurithi wajane, ndoa za utotoni na mimba. Kamati yetu ya MTAKUWA inaangalia sana masuala ya mazingira salama hasa kijijini na mashuleni pia.
Kwa jina naitwa Thomas Mwere, mzaliwa wa kijiji hiki cha Kembwe. Tumeanza kujumuisha na wadau kutoka Mugabiri kuja kutupatia elimu. Elimu hiyo baada ya kuisambaza kijijini, tumepata mafanikio kwa muda mchache tulioanza kwa matendo yaliyokuwa yakitokea kijijini kwetu huku. Kwanza mambo ya vipigo yalikuwa yamezidi kijijini, mambo ya ukeketaji, ubakaji, mambo yote tumeshughulikia pamoja na serikali na wenzetu wadau wa Mugabiri. Tukipata hili limetushinda, tunawaita wanakuja kutusaidia kuyatatua. Mpaka hapo tulipo tuna vesi zaidi ya vitatu viko mahakamani ambavyo vimetokana na MTAKUWA, ambavyo tunategemea vitaleta majibu gani kutoka ustawi wa jamii. Tumeripoti na sehemu husika mpaka dawati la jinsia. Hapo tulipo ukeketaji tumesha upiga vita mara mbili mara tatu, kwa sababu hii jamii iliyoko hapa, hii jamii ni ya Kuria. Jamii ya Kuria ilikuwa na mbinu ya kutahiri usiku usiku, au wakati mwingine ina mtindo wa kuhamisha watoto kwenda mikoa mingine au kwenda vijiji jirani, mpaka wakawa wanavuka mto Mara na sehemu hapo naitwa Magatini. Wanaweza wakavusha wasichana kama ni 10, wanavuka wanaenda wanatahiriwa huko, na wale wanavusha kuja huko. Maana mgeni akiwa hapa, hata kama hatatahiriwa hapo huwezi ukamjua, utafikiri kwamba labda ni mgeni, kumbe amekuja huko kwa niaba ya kutahiriwa. Sasa hilo sisi mpaka sasa Hapo tulipo tuna uelekeo wa kuona kwamba tunataka kutokomeza huu ukatili.